Sauti ya Mungu. Lazima tupate kujua kwa siku 15 Bwana asema nini. Kuna jambo Mungu ananena. Ndiyo tumefunga, ndiyo tumejinyima, ndiyo tumejitolea, ndiyo tumeingia kwa maombi, lakini for 15 days what God says, what is he saying? Bwana anena na nini na kanisa lake? Bwana Yesu asifiwe sana. Listening to the voice of God, identifying and listening the voice of Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kanisa, wakati Kristo akawa anatoka kipaa kielekea mbinguni, akaahidi wanafunzi wake na akawaambia, msiondoke Yerusalemu, bali salieni Yerusalemu. The greatest commission of God was for the disciple to make the nations. And how they were supposed to make the nations? It was through prayer. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu kusikia sauti ya Bwana. Understanding the voice of God. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuomba tunaweza omba sana. Tunaweza nena sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tutatambua sauti ya Mungu, lakini kama tutaweza kutofautisha sauti ya Mungu na ile sauti ambayo si ya Mungu, kanisa litapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. So we are praying that God who sees in secret, who does his marvelous in secret, that after 60 days God is going to answer us in open. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo gani ile ambalo unaombea? Ni shida gani ambayo imekukumba? Ni kitu gani hicho ambacho unatafuta Mungu akakufanyia? After 60 days you are going to see God. Na tayari watu wameanza kuona Mungu. Tayari watu wameanza kuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe nilienda kujipima kwa kilo nisikie nashuka ama nafanana namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Pale kazini kwetu kuna ratili. Wacha nikwambie, ile mzuri kabisa. Yaani ukisimama hivi inakuminus nguo zako, inakuminus everything, inakutoa, inakubakisha kama weke. Hallelujah. Yes. Kenda kusimama kwa hiyo kilo nikasema sasa mimi nataka nijue weight yangu ni kiasi gani, nikasimama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. When I came this church nilikuwa na weigh 65. And mark my words. Right now mimi si mwenzako. I weigh 70. Something that I even sijapata kuelewa venye inakuja, lakini nilisimama kwa hiyo kitu na nikaona inasema tu 70. Nikaambia Mungu, na hii mfungo yote nimeenda siku 15. Yaani hata sijashuka, iko 70. Ambia mtu 70. Na sasa natafuta 85. Ngoja utaona tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana siwezi abudu Mungu na nikae ule mtu ameinama. Bwana asifiwe. Siwezi abudu Mungu na nifanane kama jana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikija hapo mahali nilikuwa nimeanguka flat. Flat. Nilikuwa nimetoka kwa njia ya Mungu flat. Nilikuwa nimerudi kwa dunia kabisa. Na mimi hupenda kufanya ushuhuda wangu. Na mimi hupenda kueleza ukweli. Mimi sikuwa mtu mzuri. Lakini kwa mapenzi ya Mungu, Mungu alinikumbatia. Mungu alinipokea. Na ndio maana nalimulilia Bwana siku 40 kwa magoti. Nikawa nalia, naambia Mungu, sasa mimi nitaenda wapi? Sasa mimi nitapita wapi? Ewe Bwana wa majeshi uniongoze. Kila kitu imenigeuka, watu wameniwacha, marafiki wamenitoroka. Nikaambia Mungu wa majeshi, Bwana unanijua. Maandiko yanasema namna gani? Haijalishi ni mara ngapi mteule. It doesn't matter.
Yes.
It doesn't matter. Hata mtu akikwambia wewe tunakuona, mwambie it doesn't matter.
Yes.
So long as you know whom you are serving.
Amen.
And so long as you know where you are standing. And so long as you have Christ, you know where you are going.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekuwa nami. Mimi ni mshuhuda wa kweli. Na sisi sote hapa ni washuhuda wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Listening to the voice of God. Wafalme wa Kwanza.
Wafalme wa Kwanza. Nataka tusikize na upate kujua sauti ya Mungu. Wakati sauti ya Mungu ilishuka, kuna mfalme ambaye anajulikana kama Ahabu. Baada ya Ahabu kumuua Nabothi kwa sababu ya shamba, akamwaga damu ambayo haikuwa na hatia, akamwaga damu ambayo ilikuwa inapendezwa na Mungu kwa sababu ya uwivu tu wa kipande cha shamba. Damu ya Nabothi ikalia, damu ya Nabothi ikamulilia Mungu. Mungu akiwa kwenye kiti chake cha enzi akakosa amani. Listening to the voice of God. Maana manabii walikusanyika, wana wa manabii wakakusanyika, wakasema, mfalme, jinsi uishivyo, jinsi unavyokaa, kwea uelekee kule mji wa Ai. Hakika Bwana atakupatia Ai. Hakika Bwana ataweka Ai mikononi mwako. Lakini kukawa na mfalme mmoja ambaye alikuwa anaita Yehoshafati, akamuuliza mfalme Ahabu, hili jambo Yehoshafati mwana wa Asa, hey, hili jambo mmemuuliza kwa Mungu? Hakuna nabii Israeli hapa ambaye anaweza tabiri na aseme hii kitu. Hebu tuulize Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Manabii wengine wakawamwambia Ahabu, elekea, Mungu ataweka Ai mikononi mwako. Elekea, sasa ni wakati ya wewe kujivika vizuri, uende uchukue ile shamba ya Nabothi. Listening to the voice of God. Kutambua na kujua sauti ya Mungu. Mambo mengine usitembee tu kama mtu wa kawaida. Mambo mengine usielekee tu kama mtu mwenye unajijua unasema mimi niko sawa. Tamani sana kusikia sauti ya Mungu. Hata katika haya maombi ambayo tunaomba, taka sana kujua Mungu asema nini na mimi, Mungu anasema nini na kanisa lake.
Amen.
Listening to the voice of God. Whenever you are praying, don't just talk. Maana watu wengine tunaomba lakini wengi tunaongea sana bila kujua sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. We need to give time to the voice of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeomba hilo jambo, tumeomba hilo jambo, tumeomba hilo jambo, lakini hupati kuelewa Mungu anasema nini na hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the living God. Ahabu akawa na wasiwasi sana. Ahabu akaambia Yehoshafati, kuna mtu mimi namjua, lakini huyo mtu ako mahali fulani, huyo mtu ako GCM, huyo mtu alitabiriaje mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sauti ya Mungu ilimshukia Mikaya, mtu ambaye alielewa sauti ya Mungu. Ndio maana mtumishi wa Mungu amesema, ikumbuke unabii inaendaga hivi. Asifiwe Yesu.
Amen.
Siku ingine mdevelop na kanisa tujifunze. Mkiulizwa unabii, nani anataka unabii? Inamisha kichwa chako chini kwanza uombe, mwambie Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, moyo wangu unakusudia na unakupenda. Ewe Jehova nisaidie. Mtumishi wako anene tu jambo, inua mkono. Pana inuanga tu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Maana mbingu inakuanga na connection. Hata kwangu ukikuja utabisha. Haleluya. Si hata hapa kanisani tukikuja huwa tunajitakasa. Ama tujitakase. Ama tujitakasi. Huwezi ingia tu hivyo kwa sababu ni kuingia. You have to sanctify yourself. Ujitakase. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Akamwambia Ahabu. Ahabu akamwambia Yehoshafati, kuna mtu mimi namjua, lakini huyu mtu alinena yangi mazuri. Huyu mtu hajawahi nitabiria jambo la ukweli. Akinitabiria najua hilo jambo huwa linatendeka. Yehoshafati akamwambia na tumuulize. Akaletwa nabii Mikaya akaja. Mikaya akamwambia, vile hao manabii wako wamekuelezea basi ni hivyo, nenda. Akasema hapana Mikaya, unanidanganya. Sema hakika na uwape katika kitabu hiki, kama kweli ni Mungu amenena na wewe nitaenda. Mikaya akamwambia, niliona jeshi la Israeli lote limelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Limeanguka na limeuawa. Listening to the voice of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the living God. Wafalme wa Kwanza 22. Tunasoma mstari wa 1 hadi 15. Na hapa mnapata kupaswa kujua kuna sauti na masauti.
Sijui mtu kama unaelewa. Sauti na masauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui nilisikia msemo mwingine mtu akisema if you want to walk alone, sijui where you go, sijui what. If you want to, sijaelewa hiyo msemo. Sielewa ndio if you want to walk, if you want to go far, walk with the people. And if you want to go, sijui walk alone. Hiyo msemo sijaipata kuelewa vizuri sana. Lakini nazungumzia nini? Mimi naongea kuhusu listening to the voice of God. Na ndio maana nimekuambia kuna sauti na masauti. Kuna nabii na wana wa manabii. Bwana Yesu asifiwe. Maana haya mambo ni mawili tofauti. Na wana wa manabii huwezi nena jambo kinyume na nabii. Praise the living God. Wakamwambia Elisha, na nimuona Elijah amechukuliwa na anaenda. Akawaambia, najua kweli hilo jambo, lakini keep quiet. Wana wa manabii wakisikianga jambo, umejua unabii ni mafuta yaliyo ya juu. Unabii ndio kanisa likawachwa katika mikono ya manabii. Kanisa linaweza kuwa ama likose kukua kwa mikono ya manabii. Nabii amepewa uwezo wa kulaani. Wanatembeanga na mambo mangapi? Hapa nabii, nabii, tembea na nabii, wewe chunga sana. Chunga. Maana utamkanyaga hivi atasema tu, ai! Hey! Mbona mnacheka kipara yangu? Nyani zikatoka kwa msitu, zikararua watoto wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't play with the prophets. They don't joke. They don't do what?
Joke.
They don't joke. Na ndio moto inakuwa katika wana wa manabii. Wana wa manabii wanakuwa na moto sana.
Mihemko.
Unakaa tu hivi, nimelala usiku na nikaonyeshwa, ndugu Wekesa, nilikuona ukikuja na koti kwangu kufanya nini? Kufanya nini? Kufanya nini? So, uliniona na koti, nikuja kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na sometimes tutofautishe.